Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga linapenda kuwataarifu wananchi kuwa kufuatia msako mkali uliofanya tumefanikiwa kumkamata Mwita Lioba Chacha, jina almaarufu Lioba, aliyekuwa akitafutwa kwa tuhuma za kuchoma nyumba moto katika kitongoji cha Kudichocho, kijiji cha Manga, wilaya ya Handeni mnamo tarehe 30 mwezi wa 12 2024. Tukio hili lilisababisha vifo vya watu wanne akiwemo mama na watoto wake watatu. Mtuhumiwa anadaiwa kutekeleza mauaji hayo ya kikatili kutokana na madai kuwa familia ya marehemu Pili Saguge mama walimpa sumu mtoto wake. Mwita Lioba Chacha alikamatwa akiwa amejificha jijini Mwanza na hatua za kisheria zinaendelea kuchukuliwa dhidi yake. Katika tukio jingine, mnamo tarehe 6 Januari 2025 saa 8:30 mchana, Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga lilifanikiwa kumkamata Hamisi Rashidi Hamisi, miaka 21, mkazi wa Majani Mapana jijini Tanga. Mtuhumiwa huyu amekamatwa akiwa na vitu mbalimbali ambavyo viliibiwa baada ya nyumba moja ya mwananchi kuvunjwa Desemba 16, 2024 huko Uzunguni Kange, mkoa wa Tanga, ambako amekutwa akiwa na bastola moja aina ya KVN ZVY yenye namba ya usajili H06403 na magazini mbili za bastola bila risasi, laptop mbili aina ya MacBook Air na MacBook Pro, saa 6 za mkononi, sime moja, nyundo moja, nondo moja, miwani moja, funguo mbili na boksi tupu moja la simu, shanga moja ya kiunoni na sabuni tatu ya kuogea ambazo ni miongoni mwa vitu vilivyoibiwa siku hiyo ya tukio. Uchunguzi unaendelea ili hatua zingine za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yake. Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga linaendelea kusisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya wananchi na vyombo vya usalama kwa kutoa taarifa ya uhalifu na wahalifu kupitia njia rasmi za mawasiliano. Aidha, Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga linawahimiza baadhi ya wananchi kuacha tabia ya kuficha wahalifu au kuwapa hifadhi, kwani hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao watakapobainika kusaidia uhalifu huo. Asanteni.